Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu hupenda vizuri, na ndio dini ikatulazimisha tuwe ni wenye kujisafisha kiwiliwili chetu, lakini la zaidi ni mwanadamu ajisafishe moyo wake, kwa sababu moyo ndio ambao unaoangaliwa na Allah jalla jalaluhu. Uondoshe chuki, uondoshe husda, uondoshe hikdi, na itakapokuwa umesafisha moyo wako na umesafisha kiwiliwili chako, hapo takuwa unapendeza kwa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuwapenda vizuri. Na mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim ametuambia inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kutubia na wapenda wale ambao kwamba wenye kujitahirisha. Nasaha yangu ni kwa Muislamu awe ni mwenye kujisafisha moyo wake kwanza kabla ya kiwiliwili chake, na itakapokuwa amejisafisha moyo wake na kiwiliwili chake, hiyo itakuwa ni ahsan, kwamba amekusanya usafi wa aina mbili ambao unaopendezwa na Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo ni wasia kwamba nyoyo zetu tuzisafisheni, kiwiliwili chetu tuzisafisheni, vazi letu tuvae vazi zuri, tupake manukato mazuri, lakini lenye kukubalika na lenye kuhitajika zaidi, usafishe moyo wako, usiwe na hikdi na mwendani wako, kwa sababu peponi haingii mtu ambaye kwamba mwenye hikdi. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, kwamba wale wanaoingia peponi hawana ghilli, wale wanaoingia peponi hawana chuki. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabashiria atakayeingia kwa mlango ule kwa masahaba wake ni mtu wa peponi, na akaingia. Alipofuatwa na kina Ibn Umar akasema, mimi nikilala sina hikdi na mtu, sina hasadi na mtu, sina chuki na mtu, ndicho kitu ambacho kwamba kilichonipandisha daraja mpaka Mtume akanibashiria pepo. Kama ni swala ni zile zile mnazoswali, kama ni funga ni zile zile mnazofunga. Kwa hivyo tusafisheni nyoyo zetu baada ya kwamba tumesafisha viwiliwili wetu, na nyoyo zetu safisheni na chuki, ili tupate kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama peponi. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.